Sasa hapa taufungua mfumo wetu, mfumo wa kuandaa matokeo. Kuandaa matokeo form 1, lakini tutakuwa tuna update na vidato vingine. Hapo ndo tunaofungua. Ni simple tu kuutumia, unadhani kokote. Hapa ndo home page hapa. Hapa ndo kuna home page. Kwa hiyo utapoanzia wewe ni hapa kwenye school registration. Kwenye school registration hapo kujiregister, unapo register information zote zitakaa kwenye student information, zitakaa kwenye printing result, zitakaa kwenye reporting form. Utaanza kujiregister. Hapo kwenye kuregister hivi vya kawaida, kwa utabadilisha halmashauri, pesa labda halmashauri labda ya jiji la Mwanza, hii jiji la Mwanza, hata kwa Kiingereza sawa. Shule labda Shimbo kwa Shimbo Mkuza, jina la shule lese labda form 1 anyo lese labda 2026 au tunaweza kusema labda Disemba Disemba. Hai, hapo ofisi ya taaluma, namba za simu tutachange, tarehe ya kufunga kufungua shule lese hapa tuweke tarehe 2 mwezi wa 8 mpaka hiyo. Jina la mkuu wa shule tutaliweka hapa, jina la mkuu wa shule kidato taandika hapa lese labda 2006, elfu mbili labda na 26 wapo labda 212 kama 222 muhula lese wa pili sasa muhula wa pili. Baada ya hapo tarudi home. Kwa hiyo ukija katika student information utakuta zile taarifa tulizojaza Shimbo Mkuza Disemba 2026 hii. Sasa hapa tutasema hapo utapotea details za wanafunzi, hapa namba za wazazi kwa ajili ya kutuma message, namba za wazazi kwa ajili ya kutuma message hapo. Hapa utaziandika, tutakuwa tunaanza na labda 7 au labda 06 5 hivi hivi hivi, bonyeza enter, sifuri itakaa yenyewe hapa. Namba ya mtihani let's say hiyo huo, let's say labda hapa 48. Hapa jina, jinsia, hapo utajaza marks. Max masomo ambayo yapo ni hayo hapo, lakini kama utataka masomo zaidi kulingana na shule yako ilivyo unawaongeza, tunaweza tukakuongeza na tuambia tunakuongezea hapa. Kwa hapo utajaza masomo, alama alizopata, mfumo wenyewe utachakata kila ikitengeneza grade na vitu vingine. Kwa baada ya kujaza wanafunzi wapo wote, huu wapo unaoweza kubeba wanafunzi 515. Mfumo una generate ripoti zote kama una wanafunzi hao. Kama una wanafunzi 200 au 300 utapigia si turegister hii shule yako, kwa sababu hapa kuna kodi ambazo tumetumia kulani kuzalisha hizi tunasema ripoti zote. Kwa hapa ni home, charudi sasa ile labda unataka ku print result. Tuna result itakuwa ni format ya NECTA. Kwa ukisave hapa, save as a PDF. Itategemea kama unataka wanafunzi wako wapunguze ni wengi sana, unaweza ukawakata ukakata. Kwa hapa ita save hapo, tunaweza tukaiona. Unaweza ukaseti moja kwa moja uione, au unaweza ukarudi huku kwenye recent file uka view. Huu ndo muonekano. Kwa muonekano tutakuwa na aggregate division, tutakuwa na jina, sex na namba yake. Tutatoa average na position. Alafu hapo utachakata absent, utachakata incomplete na utachakata complete. Huu unaona kabisa kuna absent lakini hamna complete. Hakuna absent kwa sababu sex hatujajaza jinsia hapa. Baada ya hapo unarudi utabonyeza hapa home, utarudi labda unataka kucheck summary, summary za kuwepo hapo za masomo hivi. Baada ya hapo labda unataka kuview SMS, namba ya simu itakuwepo hapa, jina la mzazi itakuwepo, jina la mwanafunzi kwanza, la mzazi, la wanafunzi, ipi masomo aliyopata hapa, itaandika tu grade sababu ripoti atapeleka. Haya hapa maoni ya ufaulu wa wastani, shule itafungwa tarehe 12 mwezi wa pili 2025 na itafunguliwa tarehe 12 hiyo. Sasa hapa kuna sehemu ya uta scroll down, kuna sehemu ya kubadilisha tarehe.
Kubadilisha tarehe ni hapa. Kwa hapo utabadilisha tarehe ya tovuti kule automatic. Hapo utaandika let's labda tarehe 8, inabidi iwe sana kule kwenye school registration ilichokifanya. Hapo kibadilisha itabadilisha kote. Kwa hizi SMS hapa inatuma 500 na utaonyesha jinsi gani ya kutuma. Yaani ukinunua mfumo utakupa maelekezo jinsi ya kutumia ili kutuma SMS. Baada hapo utarudi home, hapo shaangalia summary, hapo utajaza sasa tabia za wanafunzi ili ziende kukaa kwenye ripoti. Majina haya hapa hautojaza majina. Majina tutajaza hapa kwenye student information. Jaza hapa majina, itavuta majina na namba italeta hapa. Italeta hapa majina yake. Kwa utajaza tabia. Mfano namba 4. Rudi home namba 4. Namba 4 huyu hapa. Tumjazie hapa labda Babu au ese labda Bula ni Bua Bua Niki Nti Kaua. Kwa hapa hii tumejaza. Kwa tukija hapa kwenye tabia tumeona yule mwanafunzi yupo Dua. Kimjaza kule kwa huko anatokea na hizi tabia unajaza tu kama A B C D E. Baada ya hapo sasa tunakuja kwenye report form. Report form ile report inaonekana hii. Hizi hapa tulipojaza hapa ni kule tulijaza kule kwenye school information tu hapa tulipojaza. Kwa zimetokea hapo. Hivyo hapa hivi hapo utaanzisha tu moja, haina shida. Hii hapa tuliandika wanafunzi hapa kule idadi hii hapa tuliandika hapa muhula, tukabadilisha kule tukaandika mwaka ni huu hapa. Kwa taarifa nyingine zote sasa zitajijaza, mfano jina kutokana na serial number. Mfano namba 4 tulimwandika Dua. Kwa hapa namba 4 atatokea Dua Kaua, na hizi hapa ndo zile details zake za nini za tabia. Kwa hapa wewe utagenerate hizi report automatically kabisa, kagenerate kwa kubonyeza hapa. Kwa hapa mfumo utachakata zote kama hapo unavyoona zinavyocheza pap 6 7. Akuziona utabonyeza hapa kwenye this PC, utaenda hapa kwenye local disk local C yako, utaenda hapa kwenye user, utaenda hapa kwenye public, utaziona ripoti zote. Mfano kama mwanafunzi wa 4 ni huyo hapo. Kwa view matokeo yake au kumprint, naifungua PDF yake na print. Kiprint muonekano wake itakuwa kama huu hapo ufuata. Kwa mpaka hapa hivi hapo tayari ushatumia huu mfumo wetu kwenye kuchakata matokeo. Na hapa inaendelea bado kuprint. Kwa hiyo kwa mimi hapa nitaacha ili zimalizike zifike mpaka 500. Kwa vitu tusubiri tuone zinafika kweli 500 hapa hizo mpaka mwisho 515. Hapo nakuwa tayari isha generate kwa sababu mwanafunzi wa mwisho nilimjaza 515, lakini kama wewe haunani niseme hawafiki wote hao, utatuambia sisi tutaregister hapa, tutakuwekea logo yako ya shule, tutakuwekea hapa muhuri wa shule yako, na sahihi ya kwa shule moja kwa moja kwenye nini, kwenye mfumo, ili wewe kazi yako tu ni kuprint report na kumpa mwanafunzi. Karibuni sana.